Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jukwaa la watu wa asili limeanza hii leo na litadumu hadi tarehe 30 ya mwezi huu. Mwakilishi wa jamii ya Watwa nchini Burundi amezungumza nasi, na kwa upande wa mashinani tutaelekea kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Jumatatu, ambapo leo katika mada kwa kina tutaangazia jukwaa la watu wa asili ambalo limeanza hii leo katika Umoja wa Mataifa, ambapo mwaka huu linaangazia jukumu la watu wa asili katika kutimiza lengo namba 16 la malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs, lengo ambalo linahimiza amani, haki na taasisi thabiti. Tutazungumza na mwakilishi wa jamii ya Watwa wa Burundi, lakini kwanza kabisa ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Jukwaa la kudumu la Umoja wa Mataifa la watu wa asili kikao cha 20 kinaanza rasmi leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, lakini pia kupitia mtandaoni na litaendelea hadi tarehe 30 ya mwezi Aprili. Jukwaa hilo linalofanyika kila mwaka na kuhudhuriwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa, Rais wa Baraza Kuu, nchi wanachama na wadau mbalimbali wa masuala ya asili, mwaka huu linajikita katika mada ya amani, haki na taasisi imara, jukumu la watu wa asili katika utekelezaji wa lengo namba 16 la maendeleo endelevu SDGs. Wataalamu huru wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa leo wamelaani vikali ripoti iliyoungwa mkono na serikali ya Uingereza kuhusu ubaguzi, wakisema kwamba inapotosha zaidi na kuharamisha ukweli wa kihistoria kuhusu ubaguzi na kwamba inaweza kuchochea zaidi ubaguzi na ubaguzi wa rangi. Katika taarifa yao ya pamoja, wataalamu wa kikosi kazi cha wataalamu hao kuhusu watu wenye asili ya Kiafrika wamesema katika mwaka 2021 inashangaza sana kusoma ripoti kuhusu ubaguzi wa rangi na ukabila ambayo inarejesha tena alama za ubaguzi na ubaguzi wa rangi kuwa ni ukweli, ikipotosha takwimu na kutumia vibaya takwimu hizo na utafiti katika matokeo ya mashambulizi kwa watu wa asili ya Kiafrika. Ripoti hiyo iliwasilishwa Machi 31 na tume kuhusu mapengo ya ubaguzi na ukabila iliyoundwa na serikali ya Uingereza baada ya maandamano makubwa yaliyozuka mwaka jana duniani kote ya Black Lives Matter. Na wataalamu hao wamesema ripoti hiyo kimsingi inakataa kuwepo kwa ubaguzi wa rangi nchini Uingereza. Na mwanaharakati wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Greta Thunberg leo ametoa msaada wa dola 120,000 kupitia mfuko wake kwenda kwenye mfuko wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Fedha hizo ni za kusaidia mkakati wa kimataifa wa chanjo COVAX kwa ajili ya kununua chanjo za COVID-19 kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kuhakikisha usawa katika fursa za upatikanaji wa chanjo kwa watu walio katika hatari zaidi duniani kote, ikiwemo wahudumu wa afya, wazee na wale walio na maradhi yanayoweka hatarini zaidi kupata virusi vya COVID-19. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Naam, shukrani sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tutaangazia namna mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesaidia kuzuia ndoa za utotoni kwa kutoa pesa taslimu kwa familia zilizo na mahitaji zaidi. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na kama nilivyokujulisha hapo awali, sasa ni wasaa wa mada kwa kina, na katika mada kwa kina, kama nilivyokujulisha, Tunazungumzia jukwaa la watu wa jamii ya asili, ambapo mwaka huu linaangazia mchango au jukumu la watu wa jamii ya asili katika kutimiza lengo namba 16 la malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs, lengo ambalo linahimiza amani, haki na taasisi thabiti. Washiriki wa mkutano huu kwa uratibu wa Umoja wa Mataifa wanakutana kwa njia ya mtandao na wengine wamefika mjini New York, Marekani kuhudhuria ana kwa ana. Mwenzangu Arnold Kayanda amekutana na Vital Bambanze, mwakilishi wa jamii ya watu wa Burundi, hawa jamii ya watu wa asili kutoka Burundi, na kuzungumza naye. Kwako Arnold.
Karibu sana Bwana Vital Bambanze.
Asante.
Nafahamu kwamba sio mara yako ya kwanza kufika hapa New York.
Nilikuja hapa New York mara nyingi. Nilifika hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2002 wakati tulipokuwa tunasherehekea, tulikuwa tunakuja kwa kikao cha kwanza cha UN Permanent Forum for Indigenous Issues.
Kwa hivyo kwa kiasi fulani wewe ni mwenyeji hapa.
Najua tu kidogo kidogo, kwa sababu ninakuja ninakaa wiki mbili, ninarudi kwetu, ninarudi mwaka kesho, hivyo tu najua mahali mbalimbali hapa New York.
Kama ulivyozungumzia kwamba tangu ulivyoanza kuja hiyo mwaka 2002 mpaka sasa umekuwa ukija kwa ajili ya watu wa jamii yako. Hebu tueleze kuhusiana na watu wa jamii yako na namna ambavyo unawakilisha.
Nafikiri kwamba unajua kwa watu wa asilia haki zao zilikuwa zimewekwa mbali, ni watu walikuwa wananyanyaswa kwa nyanja nyingi, hawana ardhi, watoto hawasomi, hata hawateuliwi kama viongozi. Hapo sasa unaona ni watu haki zao bado hazijawekwa mbele. Sasa tukija kwa mkutano kama hii ni kukutana na watu mbalimbali na kujulisha kama haki zetu zinapaswa kutimizwa, na nao ulizwa wa kwanza ni viongozi wa mainchi. Sasa tukija hapa tunakuja kukutana na watu wengine, watu wa asilia kutoka nchi zingine. Hapo tuna exchange experience,
Mnabadilishana uzoefu.
Tunabadilishana uzoefu na tena inakuwa wakati wa kuongea na watu wenyewe wanaweza toa misaada mbalimbali ya kusaidia watu wa asilia ili haki zao zitimizwe, kama kwa malezi, kama kwa maendeleo kwa ujumla.
Na sasa umekuja hapa New York katika mkutano huu wa watu wa asili. Umekuja na ujumbe gani? Jambo gani ambalo sasa unakuja kulisema katika mkutano huu?
Ujumbe ni yule yule wa kusema, wa kuonyesha kama watu asilia ni watu wanayo haki 100% kama wengine wananchi kutoka nchi zao. Kama mtu kutoka Afrika, ujumbe wangu ni kuonyesha tena kwamba tuna haki tunazozitaka. Haki ya kwanza ni ardhi, kwa sababu watu wengi kutoka jamii ya watu wa asilia hawana ardhi, hawana udongo, hawasomi vizuri na hawateuliwi, hawaongozi kama watu wengine. Hiyo ndio ujumbe ya kwanza. Ingine ujumbe ninaoleta hapa ni unajua kwamba siku hizi wanatutizama kama watu hatuna mchango wowote wa kusaidia kwa maendeleo. Lakini unajua kwamba sisi kama watu wa asilia tulikuwa tunaishi na ku protect kama forest, tunalinda misitu, mazingira.
Mnalinda misitu, mazingira.
Hiyo inapunguza hii mabadiliko ya hewa, kama ni climate change. Sasa tunataka kama tunachanga na hii mchango wetu uonekane kwa kurudia Kuleta faida kwa familia za watu wa asilia. Hiyo sijui kama anaita kwa Kiingereza benefit sharing,
Ile kugawana manufaa yanayopatikana.
kugawanya manufaa ya kulinda mazingira. Ingine ujumbe ni kuambia wanayotoa misaada kwa mainchi au kwa mashirika mbalimbali wajue kwamba hiyo michango yao au ayo miradi yao watizame kwamba yanafika kwenye watu wana matatizo kabisa, kwa sababu mara nyingi watu wanabaki kwenye miji lakini hawafiki kwenye watu wana umaskini ya una maskini kwenye unaonekana.
Wenye uhitaji.
Ndio ujumbe wetu ni kusaidiana na tena unajua kwamba mada ya mwaka huyu ya hii UN Permanent Forum ni utekelezaji wa watu wa asilia kwa
Mchango wa watu wa asilia katika masuala ya
mchango wa watu wa asilia katika malengo ya maendeleo endelevu. Na hivi tuna objective ya 16 inayotaja kwamba amani na haki na taasisi thabiti.
Oh, lengo namba 16 la maendeleo endelevu ambayo linazungumzia amani, taasisi thabiti. Ndio.
Ndio. Sasa tunataka kuonyesha kwamba kama hakuna amani, kama hakuna haki, maendeleo hayawezi patikana.
Ndio.
Na watu wa asilia ndio wanataka hiyo amani, ndio wanataka hiyo maendeleo. Sasa ni kuambia watu mbalimbali walete mchango wao ili kila mtu, kila mwananchi apate amani na apate maendeleo kwa utulivu, na kama tunachangia na tupate manufaa.
Ndio. Na kama mwanzo ulivyosema ni kwamba umekuwa ukija mara kadhaa hapa kwenye mikutano ya namna hii. Unadhani mikutano ya namna hii imekuwa na mchango kiasi gani katika hatua ambazo jamii ya watu wachache ama watu wa asili wamepiga hatua huko nchini Burundi?
Kwanza kilichotokea kwamba ni kuona kwamba hao watu wako,
Kuwatambua kwamba ni kweli wapo.
kuwatambua kwamba hao watu wako na wana haki zao na matatizo yanayowakabili yanaweza kujulikana. Na hapo sasa kama matatizo yamejulikana, watu mbalimbali watoe michango ya kutimiza hizo haki na kuwasaidia watoke kwa huo maskini au kutoka kwa nyanja ya umasikini.
Shukrani sana Arnold Kayanda kwa mahojiano haya, na bila shaka tutapenda kufahamu maazimio yatakayofikiwa mwishoni mwa mkutano huu wa watu wa jamii ya asili. Na sasa basi ni wasaa wa mashinani. Tuungane na Teriani Nkanoni, mama watoto wakiwemo wasichana wa kaunti ya Kajiado nchini Kenya, ambaye licha ya hali ngumu ya maisha ameamua kutowaozesha wasichana wake, na kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ameweza kukimu mahitaji ya familia, mahitaji hasa ya chakula kwa familia yake.
Ore enaa peelotu corona neme
Ugonjwa wa virusi vya korona umeharibu biashara zetu.
ore ninye ena siai gharama duo entoki nincho nkera inonok nemekure eeta ewueji amu keya nilo ore ijo alo aas esiai nikikenokini ajo itumia esaa nimiata piitum nilo aasie ina siai.
Hatuna kitu cha kupatia watoto wetu kwa sababu hatuwezi kwenda mjini kufanya kazi. Tunaambiwa muda wa kufanya biashara umeisha. Kwa sababu ya vikwazo vya kuzuia kuenea kwa korona umeathiri mbinu za vipato na tunakosa chakula cha kulisha watoto.
Neeku ore enkitotio oonkera inyiala ninye mpaka isiaitin oltung'anak.
Sijapokea msaada mwingine kando na pesa tulizopokea chini ya programu ya pesa taslimu kwa sababu ya kununua chakula na mahitaji mengine ya familia.
Ntoyie kake ata duo ninye irkuti tung'anak oishooyo nkera peetum entoki naramatie nkang'itie, peetum nkishu ashu etum iropiyiani.
Wasichana wanaozwa ili familia zipate hela au mifugo ya kuweza kukidhi mahitaji yao, lakini sijaweza kuoza wasichana wangu.
Kake ore ake etiu nejia itu naa nanu adamu paisho lainei, kaata ake kaboitare ake ntoyie ainei pookin tiaji.
Bado ninaishi nao nyumbani licha ya kwamba tunakumbana na changamoto nyingi.
Neeku itu adamu entoki nijo ina ata tenetii engoloto.
Naam, shukran sana Teriani Kanoni kwa maoni hayo. Nami napata fursa ya kunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.